BLANCE. Wow.
Oh, leo nipo kwenye giza, mtanisamehe.
Kwani tai iko wapi?
Sipo hata nyumbani, nipo kwa rafiki yangu. Ring light mpaka nyumbani.
Aha. Na umeniambia kuwa rafiki yako anaumwa, anaendeleaje sasa hivi?
Yupo poa, nimemwacha yupo hospitalini.
Ah, we. Okay. Sawa. Hiyo sehemu uliyopo hapo nadhani utakuwa na confidence ya kuongea.
Ndiyo.
Okay. Sawa. Nimekuandalia maswali sio mengi, ni maswali machache tu ambayo ni kuhusu maisha ya vijana sisi hapa, mimi, wewe na wengine, kwa sababu pia wewe umekuwa role model wa mabinti wengi na wanatamani kuwa kama wewe. Ngoja niangalie maswali nimekuandalia hapa. Kwa hiyo maswali ambayo naenda kukuuliza mshikaji wangu ni maswali ambayo yapo ndani ya uwezo wako na hayapo kwa ajili ya kumdidimiza mtu yoyote yule. Kwa hiyo tunaomba muda wako tu boss kidogo tuweze kufanya na wewe hicho kipindi cha Love Talk. Sawa bosi wangu eh?
Sawa bosi.
Oh yeah. Haya watu wangu, mlikuwa mnamsubiri sana kwa hamu. BLANCE ni huyo. Jina lake ni gumu, mimi mwenyewe silifahamu vizuri. By the way, at Bryance
Blance. BLANCE.
BLANCE, si ndio?
BLANCE. Amna R. BLANCE.
BLANCE.
Yeah, BLANCE.
Tutafundishana tutalijua hilo jina. D Santos, thanks so much kwa zawadi ya gift. Okay, hii guys ni Love Talk with Monsuly, sehemu pekee ambayo kama vijana huwaga tunazungumza kuhusu mahusiano. Mbele ya kioo chako kuna watu wawili, kuna Monsuly kijana wako wa siku zote, pia mkono wangu wa kulia kuna dada mmoja ambaye anaitwa BLANCE. Atalitaja mwenyewe jina lake vizuri. Na kama nilivyoahidi na kama mnavyojua katika kipindi chetu cha mahusiano cha Love Talk, waga tunazungumza vitu vizuri sana kuhusu mahusiano. Sasa leo najua kuna watu wengi sana ambao mnatamani kumjua huyu mrembo ni nani. Mmemwona ni mkubwa na followers wengi, mpaka mwenyewe nimeshtuka, na followers zaidi ya 1,600,000. Well, just imagine kibinti kidogo kama hichi ana control watu zaidi ya 1,600,000. Wewe uogopi? Eh? Leo wakati nimeposti ile posta yako, kuna baadhi ya watu hata katika status zangu wameniambia kuwa mwanangu, iko kibinti tunakitumiaga message, mimi nakitumiaga message mwanangu, lakini akijibu hivi. DM yako unapokea message ngapi labda kwa siku katika DM yako?
Nyingi sana, zaidi ya 100.
Aha. Okay. Sawa. Basi sawa. Uko tayari tuanze kipindi na maswali yetu machache?
Sawa, nipo tayari.
Hivi jina lako kamili ni nani?
Mimi jina langu kamili Flora BLANCE Kimario.
Wewe ni Mchaga au ni mtu wa wapi?
Mchaga, natokea Moshi.
Aha. Okay. Na kwa sasa hivi wewe unaishi wapi? Upo mkoa gani? Upo Dar es Salaam au upo Moshi au uko wapi?
Nipo Kilimanjaro.
Haki ya Mungu.
Nipo Kilimanjaro.
Ushai kufika Dar es Salaam lakini?
Kufika nimefika.
Okay. Sawa. Katika lifestyle yako wewe unaishi na nani? Yaani nyumbani kwako unapokaa unaishi na nani? Unaishi na mpenzi wako au unaishi peke yako?
Naishi peke yangu.
Oh yeah? Okay. Sawa. Swali langu la tatu naenda kukuuliza ni kwamba tunapomuona huyu Flora, huyu mtoto wa Kimario, ehe, hilo mimi ndo nimelipata. Anajishughulisha na mishe gani ambazo zinamuingizia yeye kipato katika maisha yake?
Kwa kweli mi sina chochote cha kufanya, nipo tu, nipo chuo nasoma.
Aha. Tunamalizia mwaka wa ngapi?
Ndo nipo mwaka wa pili
Basi inaonekana una miaka 21, 20 eh?
na miaka 19.
My goodness. Hasa miaka 19 unawasumbua watu hivyo mwanangu.
Watakuwa lazima wakumbuke.
Okay, sawa. Ulianza kutumia TikTok mwaka gani?
TikTok nimeanza kutumia mwaka 2023.
23.
Mwezi wa kwanza.
Oh yeah. Okay, sawa. Nimefanikiwa kuona challenge nyingi sana za wasanii ukifanya katika peji yako, ni wasanii wa muziki. Hivi hawa ambao unawafanyia challenge ni kwamba ni kwa sababu unakuwa we labda unapenda mziki mzuri, au labda unafanyia challenge kwa sababu wanakulipa, au ni jicho gani ambalo umeliona katika swala la challenge katika maisha yako?
Challenge inategemeana, huwezi kumfanyia challenge nani Diamond akulipe. Kwa hivyo.
Aha. Okay.
Challenge hizi za wasanii wadogo wadogo labda ndo wanaweza wakanilipa.
Hivi Hivi nakumbuka, sina hakika sana lakini nakumbuka kuwa Diamond ashawahi kuja katika DM yako eh?
Ah, hapana.
Mimi nikuwekee screenshot hapa.
Hamna, hajawahi.
Rafiki wa Flora, asante sana kwa zawadi ulionitumia. Okay, okay basi sawa, naliruka hilo swali. Hata hivyo linikataza mwanzoni, samahani. Okay. Katika maisha yako wewe ni marafiki wa aina gani huwaga huwataki kabisa?
Sipendi marafiki wanafiki, waongo, wambea, marafiki wale ambao ukiwa kwenye shida wanakusahau, lakini kwenye raha mpo wote au nakuwa nawakataa kabisa.
Wow.
Ah.
Okay, sawa. Na wewe kama wewe una marafiki wangapi?
Mimi na rafiki mmoja tu BFF,
Ambaye ndo anaitwa nani?
anaitwa Lisa.
Ndio huyo ambaye yuko hospitalini.
Yeah.
Okay. Jamani, rafiki yake anaumwa. Pole kwa ajili. Jamani, kwenye comment hapo andikeni hata pole basi kwa ajili ya Lisa. Pole kwa Lisa, pole kwa Lisa. Mungu anaelewa. Kama ukiandika kwa kumaanisha, Mungu anaenda kumsaidia huko alipo. Hebu tuandikeni hiyo pole. Mbona mna discuss hiyo miaka 19? Kwani ni nini? Pole Lisa. Okay, pole kwa Lisa, pole kwa Lisa, pole kwa Lisa. Safi sana. Ni noma nimekuona. Sabi nimekuona. Safi sana. Light MC Tiger, pole kwa Lisa. Buda, pole kwa Lisa. Aisha, pole kwa Lisa, pole kwa Lisa, pole kwa Lisa, pole kwa Lisa. Lisa zitakuwa mfikishie salamu kuwa mwambie Monsuly kakusabai huko, sawa?
Sawa, usijali.
Okay, sawa. Na swali hili lingine. By the way, nina maswali 20.
Ah,
Nimeandaa kwa ajili yako mpaka mida hii tupo swali la 6. Katika maisha yako ulishawahi kuachwa?
ah, hapana. Sijawahi. Mm.
Kwa hiyo wewe waga unawaacha tu wenzio, si ndio? Unawachezea wanaume unawaacha.
Hamna, sio nawachezea, si unajua lazima kunakuwa na makosa. Siwezi kumwacha mtu hivi hivi, yani siwezi.
Kwa hiyo unataka uniambie katika mahusiano wewe uwaga ukosei, ndio maana unaona tu kuwa wenzako wanakosea ndio maana unawaacha?
Ah, sinajilinda. Ah, labda wenyewe wanakosea sana, mi sikoseagi sana.
Au ukisha
Nikikosea nikikosea wakinirekebisha narekebishika, wengine wakikosea hawarekebishiki. Sawa nini?
na una uhakika kabisa ushai kumpenda, ushai kupenda yani katika maisha yako?
Eh, kupenda nimependa
Hata wewe uliokuwa naye sasa hivi unampenda.
sana.
Hivi ndio anatokea naye Moshi, eh? Anaitwa George. George nani anaitwa nani?
Eh, je, ah, hamna, hamtaki kumjua siri yangu. Moshi hapana, sina mtu Moshi.
Okay, sawa. Aha. Swali langu lingine nakuuliza ni kwamba Valentine ni nini na ipo kwa ajili ya watu wa kina nani? Wewe kwa uelewa wako wewe.
Valentine kwa ule wangu, Valentine ni siku ya wapendanao. Eh, kwa si ndio hivyo au?
Siku ya Valentine ulitolewa out na mpenzi wako?
Hapana.
Ulitumiwa zawadi na mpenzi wako?
Yeah.
Anaishi wapi?
Ni siri yangu.
Aha.
Eh.
Oh, yeah.
Sawa. Kwa mtu mwingine basi ambaye anamjua na nili BLANCE ukaja kuninongoneza DM anaambia BLANCE ni mpenzi wake anaitwa nene nene. Okay, sawa. Imekuwa ni kawaida sana kwa mabinti wa kike kuto respect mahusiano yao kwa vijana wao au kwa wanaume wao. Wanawake wamekuwa ni watu ambao wanawaficha wanaume zao, na sio kama wanaficha eti sijui nini na nini, no. Wanawake wengi wanapenda kujionyesha kuwa wapo single hata kama wapo kwenye mahusiano. Unadhani kwa nini wanawake waga mnashindwa kuonyesha respect katika mahusiano na watu ambao mpo nao nyie?
Hamna, sio kwamba tunaficha. Wengine ni labda vile wanaume wengine unajua hataki kuonekana. Kwa hiyo mi ukija kuniuliza mimi upo single, upo single, mi nasema sipo single kwa sababu najua kuna mtu ambaye ninaye. Labda kwa wengine huko sasa sijui kwa nini.
Okay. Sawa. Ulianza kuingia kwenye mahusiano ukiwa na miaka mingapi?
Mahusiano kwele mahusiano
Mahusiano ya kimapenzi.
kwa mtu
Ndio pia mwanaume ambaye ambapo uko form 2 ndo ulikutana na mwanaume wako wa kwanza, si ndio?
ambayo ni yale mahusiano tu yale ya kishule shule. Mahusiano yangu mimi ya kweli kweli nilipomaliza form 4 hivi. Form 4 ndio nikapata mwanaume.
Wewe danganye.
Kwa
Nakupiga wewe. Mimi mafaili yako ninayo. Haya. Haya. Kuna swali hili jana nilikuwa nimemuuliza Faraja. But guys, kwa watu wangu, ile interview ambayo tumefanya na Faraja jana tayari nimeshaipandisha katika YouTube channel. Pia hata hii mtaikuta pia kule katika YouTube channel. Ukiingia tu katika YouTube yangu ukiandika Monsuly pale, basi utakutana na video zangu mbalimbali, haswa hizi interview za vijana tunazungumza. Kuna leo, kuna kesho, kuna watu wengi ambao wanatamani kujifunza kuhusu sisi. Lakini pia naomba nikwambie kitu kimoja tu, kama unahitaji sehemu nzuri ya kupumzika, hata wewe BLANCE, wewe Flora, ukija Dar huko hakikisha unaenda kupumzika sehemu moja ambayo inaitwa Barcelona Hotel. Barcelona Hotel ni hoteli ya kisasa ambayo ipo ndani ya Goba Center. Yaani Goba ni sehemu fulani imetulia, hoteli ya kisasa ni full AC nini, yani imepoa, imepoa, imepoa kuliko kupoa chochote.
kabisa watu mmesikia. Goba Hotel ipo inaitwaje? Nisha sizi. Eh, mimi ndo sina bando.
You agree to be my submissive. I will be good.
Ah, Barcelona.
Actually, you know what? I would like to go home. Can I go home?
Sijui kaenda wapi.
BLANCE, ni mimi nimeganda au wewe?
Wewe au mimi? Mi sijaganda au mimi ndo sioni.
Mimi hapa, mimi ndo nimeganda, si bando Mungu wangu. Yaani nilikuwa najiongelesha kwa nini umeganda? Una bando tukutumia, kumbe mimi ndo nimeganda.
Mi nikajua sina bando ndo nikaweka hapa chapchap.
Okay, sawa. Kitu kingine ambacho swali langu lingine bado maswali ninayo. Hivi mama, kati ya mubaba na vijana wapi waga wana mapenzi ya kweli?
Eh, mbaba na vijana au mwanaume? Eh,
Yaani kuna pale mnajua nyie kuna watu wenu mnaweka, kuna stage mnaweka, kuna mbaba, pia kuna kijana.
mi sijawahi kutoka na mbaba, sijawahi kutoka na mbaba. Kwa hiyo mimi ukiniuliza mbaba na mapenzi ya kweli au hana sijui.
We, ile range ambayo unaitumia ile ni ya nani? Ni ya kijana yule?
Renji gani?
Hiyo hiyo ambayo unajishutigi nayo ambayo nimeionaona sana umeitumia.
Hivi renji huu, renji wea, renji huu.
Ile unataka uniambie ni ya kijana ile?
Monsuly, haya. Wewe unataka kunigombanisha.
Aya, basi ile ngoja niliishie hapo. Swali langu lingine ni kwamba unajiona wapi kupitia talent unayoifanya, jicho lako unaliona katika swala la mziki au katika sanaa ya movie?
Mm. Movie, movie.
Unapenda movie eh?
Ah.
Na ulishawahi labda kujaribu kukaa na watu au kuwashirikisha watu kuwa unatamani kufanya film, labda ukapata nafasi sehemu fulani, kwa sababu kwenye mtandao wako una wafuasi wengi sana na hata madirector wanaweza kushawishika kukuchukua kwa haraka, kwa sababu una watu ambao wana uwezo wa kuwafanya wakaangalia filamu yako. Je, ushawahi kutafuta connection kwa ajili ya movie?
Wamenitafuta wao, sema si unajua mi bado nipo nyumbani, kwa hiyo wazazi bado wanazingua.
Unaishi na wazazi?
Ndiyo. Ah, kwa hapa sasa hivi nakaa mwenyewe.
Hivi wazazi Ila sasa hivi wazazi hawaruhusu wewe kuingia kwenye mambo hayo ya sanaa eh?
Eh.
Okay. Sawa. Swali langu lingine, hivi ni bora udai au udaiwe?
Really careful.
Eh. Kudai nini yani?
Just
Yaani tunazungumzia swala la pesa.
Ah, eh. Hamna bora.
Yaani bora kudaiwa au kudai?
Kudai. Nani anapenda kudaiwa?
Sasa mi basi huu ndio tofauti wetu jamani, eh? Kwa sababu mi jamani, mimi nikidai, mi nadaigi mara tatu tu. Nikiona sasa umeshindwa kunilipa hapo ndani ya hizo mara tatu, mi nakuacha. Ni bora nidaiwe, ila sio kudai. Mi kudai, mi nikidai waga nasamehe sana hela zangu nje. Ndio kitu ambacho nimemaanisha. Na sio mimi tu, najua kuna watu wengi sana ambao wako tayari kusamehe pesa nje. Yaani kuna watu yani, anyway, sawa, umenijibu.
Mimi yenyewe sijuagi kudai, siwezi kudai. Yaani sijuagi yani.
Umeona shida hiyo?
Mpaka mtu mwenyewe akiamua kuniletea ataniletea, asipoamua basi ya.
I have to run right now because Elliot and I are having dinner.
Okay, sawa. Mwanaume mwenye rangi gani ni kivutio kwako?
Rangi ya chocolate. Mweusi, mweusi.
Hujawahi kudeti na mwanaume mweupe?
Sijawahi.
Na utamani kudeti na mwanaume mweupe?
Sitaki hata anitongoze.
Bila chekaga tu. Wanaume weupe wataandamana kwenye comment hapo kwa kucheka. Wanaume weupe kucheka mpo? Wanaume weupe mchekeni kwenye comment hapo. Sasa wewe Irene, wewe si mweusi. Eh? Kuna yani, subiri kwanza, labda tupate sababu, Sababu ni nini ambayo inakupelekea mpaka usitamani kudeti na wanaume weupe? Na hutaki hata wakutongoze?
Hamna. Kila kivutio, kila mtu ana kivutio chake. Mimi sijawahi kumpenda mwanaume mweupe, yani sijawahi.